Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna mwingine tena hapa kaweza kujitokeza kwa Zari Boss Lady baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa ameposti hapa video akiwa anapata chakula cha usiku. Watu bwana wamekuja na kuanza hapa kumpatia vitu mbalimbali kuhusiana na Watanzania, kuhusiana na Hamisa Mobetto by the way. Unaona bwana, kuna mmoja amemfuata Zari Boss Lady na kumwambia kwamba Zari, unaona kitu ambacho kinaendelea Tanzania kuhusiana na Hamisa Mobetto. Zari akasema kwamba yeye sio Mtanzania, yeye ni Mganda, ya Tanzania hayamuhusu. Anasema yeye ni Mganda, hivyo vitu vya Kitanzania havimuhusu. Kwa hiyo labda kama Hamisa Mobetto angekuwa ni Mganda, basi angekuwa anafuatilia vitu gani ambavyo vinaendelea. Lakini kwa kuwa Hamisa Mobetto ni Mtanzania, basi na yeye Zari ni Mganda, ni anasema kwamba hawezi kufuatilia vitu vya nchi ambayo sio yake. Hiyo ni Zari Boss Lady. Lakini pia kuna mwingine hapa bwana amekuja na kucomment baada ya Zari bwana kuwa amepost hiyo video, amekuja na kucomment kwamba true kabisa, wewe sio Mtanzania, wewe ni Mganda, but wengine wanasaidia watu ili waonekane kwenye media. Wengine wanasaidia watu ili waonekane kwenye media. Kuna mdada akaenda hospitali ya watoto kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake toka nimemfahamu, kaita media zote za mjini. Jamani, hii ni comment, mtu ana comment kwa Zari Boss Lady. Manake ni kama anatoa taarifa kwa Zari Boss Lady na anahitaji ajibiwe na Zari Boss Lady. So amekuja hapo na kuandika hiyo comment yake ndefu kweli kweli. Anasema hajawahi kumuona Hamisa Mobetto anaenda hospitalini toka amemfahamu. Anasema kwamba ameita media zote za mjini ili mpenzi wake ajue kwamba anasaidiaga watu. Unaona bwana kwamba Hamisa Mobetto ikabidi aite media zote za mjini kumuonesha mpenzi wake kwamba yeye anasaidiaga sana watu. Comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba stop gossiping around, acha umbea wewe kwenye page ya Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwani wewe ulishawahi hata kufikiria hawa watoto wa kusaidia? Uliwahi kutoa hata uji? Yani wache kwamba ulishagawahi kutoa hata uji? Anasema yaache tu mwaya, yaache hayo ya kupitage we naye. Unaona bwana, so huyu hapa nadhani ni timu Hamisa au ni timu Zari Boss Lady, lakini ni muungwana. Amekuja na kumwambia huyu kwamba kwani wewe ushagawahi kutoa hata uji kimsaada kidogo tu, hata kuwafikiria hawa watoto jinsi ambavyo maisha yao wanayaishi. Leo Hamisa Mobetto kaenda kufanya kitu fulani, wewe unaanza kumsema kwa mabaya. Huyu akaja akasema kwamba kila birthday yangu akaja akajibu akasema kila birthday yangu lazima niwasaidie baby, na sio lazima watu wajue baby. Anasema sio lazima media zote ziwe hapo, mimi nafanyaga kimya kimya. Huyu akaja akasema kaa, kwani idea ilikuwa ya kwako ukakosa hela? Kwamba kwani idea ilikuwa ya kwako ukakosa hela nini? Au mpenzi ndo ulikosa wa kwenda naye huko kwa watoto kuwasaidia? Yakaja akasema kwamba wewe nilikuita kwenye comment yangu kwamba wewe nilikuita kwenye comment yangu, kwani mbona kama unanifuatilia sana? Yakaja akasema kapunguze kwanza hilo tumbo lako, makasiriko pamoja na hiyo sura ulivyo mbaya sasa, alafu si mtu mzima wewe, uko bize kusema watu vibaya kwenye peji za watu. Yakaja akasema kwamba true definition of a Tanzanian. Yakaja akasema kwamba alafu kasahau hata huyo bosi wake anayemfagilia akienda kutoa misaada waga na posti, manake Zari Boss Lady sasa. Yakaja akasema sijui ingelikuwa 10 million ingekuwaje? Kwa sasa kwamba shame upon you, Zari Boss Lady will not even recognize your comment. She is a kind non-dramatic woman. Mwingine pia akaja akasema kwamba nafanyaga mpenzi hivyo vitu tu, anasema ila sihitaji media. Anasema ukisaidia sio lazima utangaze. Yakaja pia akasema kwamba yeye anawasaidiaga toka zamani Zari Boss Lady na hasemi kama anatoaga pesa ngapi, ila huyo dada akasema mpaka na pesa aliyotoa kwa hawa watoto eti 1 million. Si bora angemwambia Zari Boss Lady amuongeze hata milioni 10 jamani. Yakaja akasema kwamba yani hamna Tanzania, hama Tanzania mpenzi, kwa Kwa sababu hata wenye simu za Itel wote wangeitwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huo ndo uwezo wake, ametoa 1 million, huo ndo uwezo wake. Huyu akaja akasema sasa shemeji ndo ana pesa jamani, kwani hana pesa ama ndo hakupenda kupoteza pesa? Yaani shemu alitaka tu aonekane kwenye media, ila wamepatana sana isee, mabahili kweli kweli. Yakaja akasema yeye ni kioo cha jamii, shoga yangu, akifanya hivyo ili wengine pia wape moyo wa kutoa. Ukitoa kimya kimya wengine wasingejua. Anasema kwamba kuwa kuna mahitaji, kuna hitaji, kuna watoto, kuna watu wana mahitaji na wanahitaji wasapotiwe. Huyu akaja akasema kweli kabisa, ila kulikuwa na umuhimu gani kusema pesa ambazo amezitoa na wai hakufanya zamani? Alisubiri awe na mpenzi wake ili kiki zaidi au? Anasema kwamba na kama alipenda akiki na Shemu, si wanasema kwamba Shemu ana pesa nyingi, si bora angepata hata angetoa 10 milioni. Anasema kwamba si ingependeza zaidi jamani. Anasema mtu kama Zari ambaye waga anatoaga sana akiwa pamoja na watoto wake hawezi kutoa 1 million. Hapa naona jamani watu wameshikana mashati kwa timu Zari Boss Lady, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiyo mada ya kutoa 1 million, na watu wamekuja pia kumshambulia huyu ambaye amesema kwamba huku Tanzania bwana Zari, kuna mtu ameita waandishi wa habari ili aonekane anatoaga sana misaada kwa watu. Unaona bwana ameita waandishi wa habari kama wote, yeye pamoja na mpenzi wake. Huyu akaja akasema kwamba ni sawa, huenda kushoto, kwamba huenda kushoto sehemu nyingine nyingi, sema hapo kwenye Cancer Corner kaona kuna uhitaji zaidi, hivyo kahamasisha. Yakaja akasema wacha wivu wewe, umeshuhudia ameita media zote, umeshuhudia anataka kuonesha mpenzi wake, ulimi wako ndo maisha yako na ndio kifo chako, watch what you say. Naona bwana kwamba unakuta media zilienda zenyewe na hakuwaita.